Act 8 Mwanzo wa barua, The beginning of the letters. Jua linapozama juu ya mlima Kenya. Kijiji ni kimya, moshi unatoka jikoni. Mwalimu Wanjiku Kamau anakaa peke yake. Anahisi upepo baridi ukipuliza madirishani. Anapofika nyumbani, anaona kitu mlangoni. Karatasi imekunjwa chini ya mkebe wa maziwa. Anainua karatasi, ni barua. Maneno yameandikwa kwa wino mweusi. Usikae hapa, moto unakuja. Wanjiku anashika kifua chake. Mikono yake inatetemeka. Anatazama kushoto, hakuna mtu. Anatazama kulia, njia ni tupu. Lakini anaona kivuli kikisogea ukutani. Siku inayofuata, anafundisha darasani. Watoto wanaketi kimya, wakisikiliza. Lakini barua nyingine iko kwenye dawati lake. Barua iko ndani ya draw iliyofungwa. Hajafungua draw, lakini karatasi iko ndani. Anaisoma kwa sauti ya chini, usiangalie nyuma ya dirisha. Anatazama dirishani. Kuna kivuli kinapita haraka, lakini hakuna mtu nje. Watoto wanacheka, hawajui kitu. Wakati wa jioni, anafunga mlango. Anakumbuka maneno ya barua. Anatembea nyumbani haraka, moyo wake unadunda. Njia ni nyekundu kwa udongo. Miti inasogea kana kwamba kuna upepo. Anasikia sauti ndogo, kama kicheko cha mtoto. Mwalimu i, mwalimu e, sauti inaita. Anasimama, anatazama nyuma. Hakuna mtu, lakini barua nyingine iko sakafuni. Karatasi imepakwa vumbi la chaki. Imeandikwa, usiingie darasani kesho. Usiku unafika. Wanjiku anakaa kitandani. Kumbukumbu za mama yake zinakuja. Mama yake aliaga zamani, lakini barua zina maandishi karibu sawa. Ni nani anaandika haya? Mzuka, mwanafunzi, mchawi? Anasinzia kwa hofu. Anasikia mlango ukigonga. Anakimbia kusikiliza. Mlango ni mtupu, lakini kwenye sakafu kuna kiberiti kimoja, kibao cha moto, ishara ya hatari. Kesho yake, barua nyingine iko mlangoni. Imeandikwa, moto unakuja, sikiliza kengele. Shule ni tulivu, watoto wameenda nyumbani. Jioni inakuja, Wanjiku anaingia darasani tena. Ghafla, draw inafunguka yenyewe. Barua iko ndani, na harufu ya mafuta ya taa. Mlango unagonga. Kuna mtu anasogea nje. Wanjiku anashika ufunguo shingoni, anajifungia ndani, lakini ghafla, keroseni inamwagika chini ya mlango. Mtu anashika kibiriti, moto unakaribia. Ndipo kengele inalia kwa nguvu. Kengele ya shule, usiku. Wanavijiji wanakimbia shuleni. Wanjiku anaona mtu akishikilia kibiriti. Ni mwenyekiti wa PTA. Na kamba ya kengele iko mikononi mwa Mercy, msichana mdogo. Mercy anashika kamba kwa nguvu. Vidole vyake vimejaa vumbi la chaki. Barua zote zilikuwa kutoka kwake. Act E, Kivuli cha moto, The Shadow of Fear. Siku kadhaa zimepita. Wanjiku na Mercy wanakaa pamoja. Mercy anashika chaki mkononi. Anasema kwa sauti ya chini, Mwalimu, nilisikia kikao cha PTA. Wanjiku anauliza, walisema nini? Mercy anatetemeka. Walisema wewe ni laana. Walisema moto utakomesha shule. Kijijini, maneno yanasambaa. Wanawake sokoni wanasema, shule hii imechukuliwa na mzimu. Wanaume wanaguna. Ni mwalimu mpya, ana laana. Watoto wanaandika maneno kwenye ubao, ondoka, laana. Wanjiku anafuta maandishi, lakini kila siku yanaonekana tena. Usiku, anasikia kicheko cha watoto. Darasa liko tupu. Viti vinagonga sakafu. Chaki inaanguka, inatembea yenyewe. Maneno yanaandikwa moto. Wanjiku anakimbia, lakini barua mpya iko mezani. Imeandikwa, Mercy si mtoto, Mercy ni mzuka. Anashika kichwa, moyo wake unadunda. Anaanza kuamini hadithi za kijiji. Siku moja, anasimama mbele ya wanakijiji. Anamkabili mwenyekiti wa PTA. Mbona unaniletea barua? Mwenyekiti anacheka. Sio mimi, ni mzuka wako. Wanakijiji wanacheka naye.
Wanjiku anabaki peke yake. Heshima yake inaporomoka. Anajisikia mgeni katika kijiji chake. Usiku mwingine, Mercy anapotea. Wanjiku anamtafuta kila kona. Anakimbia hadi ghala la shule. Ndani, anaona nguo zilizochomeka. Anashika kisanduku cha chaki cha Mercy. Barua iko pale. Usisubiri moto, lakini hakuna dalili ya Mercy. Wanavijiji wanasema, Mercy alikufa miaka iliyopita. Huyu msichana ni mzuka. Wanjiku anatetemeka. Hana uhakika tena kama Mercy ni kweli. Kikao cha mtaa kinafanyika. Wazee wanakaa kwenye viti vya mbao. Mwenyekiti anasema, shule ifungwe, laana imezidi. Wanavijiji wanakubaliana. Watoto hawatakuja tena. Wanjiku anakaa peke yake. Machozi yanamtoka. Anaamini ameshindwa. Anafikiria kuondoka kijijini. Act 8 Mchawi awawe, let the witch be killed. Usiku wa mwisho unafika. Wanjiku amepanga kuondoka. Anaweka vitabu kwenye begi lake. Lakini ghafla, kengele ya shule inalia. Ni usiku, hakuna mtu anapaswa kuivuta. Anaacha begi, anakimbia shuleni. Kamba ya kengele inasogea yenyewe. Anasikia sauti ya Mercy ikilia. Anaingia ghala la shule. Ndani, Mercy amekaa sakafuni. Macho yake yamejaa machozi. Mwalimu, usiondoke, sio mzuka, ni mwenyekiti, alitaka kuchoma shule. Wanjiku anamkumbatia Mercy. Kwa nini uliandika barua? Mercy anajibu. Niliona mafuta ya taa, nilisikia mipango yao, nilitaka kukuonya, lakini nilikuwa naogopa. Wanjiku anakasirika na kuogopa pia. Lakini sasa anaamua hatakimbia tena. Tutamshika, tutawaambia wote. Usiku huo, wanakaa darasani. Taa zimezimwa, upepo unapuliza mapazia. Mercy anashika kamba ya kengele. Wanjiku anashika ufunguo shingoni. Saa ya usiku wa manane inapiga. Mlango unafunguliwa kwa nguvu. Mwenyekiti anaingia na dumu la mafuta. Anashika kibiriti mkononi. Laana itaisha leo, anasema. Anainua kibiriti juu. Mercy anavuta kamba ya kengele. Kengele inalia kwa nguvu usiku mzima. Wanavijiji wanakimbia kuelekea shule. Wazee wanakuja mbele, wakishika fimbo zao. Wanjiku anasimama, akionyesha barua na mafuta. Si mzuka, ni yeye, alitaka moto. Wanavijiji wanabaki kimya. Wazee wanatazama uso wa mwenyekiti. Kisha mmoja wao anasema kwa sauti kali, si mwalimu aliye na laana e, huyu ndiye laana yetu. Mchawi awawe. Ghafla, kelele zinatanda. Wanakijiji wanamrukia mwenyekiti. Wanawake wanampiga kwa mikono. Wanaume wanamvuta kwenye udongo. Vijana wanapiga kelele, mchawi awawe. Mwenyekiti anapiga mayowe. Kibao cha moto kinaanguka, kinazimika kwenye matope. Wanakijiji wanamshambulia zaidi. Anaomboleza, lakini hawamsikii. Polisi wanawasili kwa mwanga wa tochi. Wanavijiji wanasimama, pumzi nzito. Mwenyekiti amechafuka, uso wake umejaa damu. Polisi wanamvuta na kumpeleka. Wazee wanabaki kimya, wakitazama ardhi. Wanjiku anashika mkono wa Mercy. Watoto wachache wanaangalia kutoka mbali. Shule inabaki imara, lakini moyo wa kijiji umetetemeka. Asubuhi inapopambazuka, kamba ya kengele inasogea polepole. Hakuna mtu anaisogelea, lakini kengele inalia mara moja. Wanjiku na Mercy wanatazama juu. Wanakijiji wanasimama kwa hofu. Hakuna anayesema neno, lakini wote wanauliza kimoyomoyo, labda kulikuwa na mzuka kweli. Mwisho.